Okay, mpenzi mtazamaji, bado endelea kufuatilia kipindi chetu cha Swali Moja. Na swali letu la leo tunataka kujua kati ya baba na mama watu wanampenda nani zaidi. Na naona kaka inakuwaje?
Ishi.
Unaitwa nani?
Naitwa Hesabu.
Sasa naomba angalia kamera hapa kidogo, afu sogea hivi kidogo ili watu wapite nyuma yako. Sasa naona upo kwenye biashara yako kidogo unauza ndani.
Ndio.
Hii ni Jugo Media na kipindi hewani ni Swali Moja. Sasa hivi kwa mfano ukawachukua wazazi wako wawili ukaweka kwenye mizani, ni nani ambaye utampa upendo zaidi kuliko mwingine?
Ni mama.
Kwa sababu gani mama?
Mama kwa sababu alionizaa kutoka tumboni kwake, na siwezi kuelewa mzee, labda nimesingiziwa.
Kwa hiyo huwezi kuamini baba yako kama ndio kweli.
Kwa sababu ndo hivyo, ila mzee namwamini kwa sababu mama yangu alishaniambia huyu ndo babako.
Kwa hiyo unamsikiza mama, kwambia ni mama yako, unajua ni mama yako. Akikwambia si mama yako, unajua. I see. Okay, kwa hiyo wewe ni mwanaume na wewe utakuja kuwa baba. Kwa hiyo inamaanisha unajua kabisa wewe kwa watoto wako hautapendwa, yaani mama ndo atapendwa zaidi kuliko wewe.
Ndiyo najua hilo.
Na upo tayari kwa hilo?
Nipo tayari kwa sababu pale mimi kwa mfano yule mwanamke kanipa mimba, mimba sio yangu, na anakusingizia mtoto ni wa kwako. Mwisho wa siku anakuja kukwambia mtoto sio wako, utafanyeje?
Umetisha sana kaka. Hebu naomba kwanza, kuna nyimbo moja najua ni nyimbo ambayo inajulikana sana. Nataka uimalizie. Najua na wewe umeshawahi kusikia, sawa? Jingle bell, jingle bell, jingle all the way.
Ile ya tingatinga.
Tinga tinga. Okay, umetisha sana kaka. Asante sana kwa muda wako. Mpenzi mtazamaji wa Jugo Media, kama tunavyoendelea hapa kupiga story na watu hapa, tusikilize kwanza. Upendo unaelemea wapi, kwa baba au ni kwa mama? Habari yako?
Salama.
Mzima kabisa.
Mzima.
Unaitwa nani?
Naitwa Serbia.
Serbia. Naomba usogee hapa kwanza kwa sababu hapo kuna watu wanapita. Hii ni Jugo Media na kipindi hewani ni Swali Moja. Nilitaka nijue kwanza, ukiwaweka wazazi wako wawili kwenye mizani kati ya baba na mama, nani ambao upendo utaelemea zaidi kwake?
Mama.
Kwa sababu gani?
Nampenda.
Kwa sababu wewe unajua kabisa utakuja kuwa mama, kwa hiyo unataka wa mama wote ndio wapewe priority.
Mama ni kila kitu kwenye maisha. Yaani bila mama hakuna kitu.
Kwa hiyo baba ametumia gharama kubwa mpaka sasa hivi umefika hapa. Sasa hivi unajua, unaona baba hana kitu.
Hamna, yani unajua kutofautisha kati ya baba na mama. Baba kukimbia familia. Kwani umeona familia ngapi baba amekimbia?
Hata mama anakimbiaga familia.
Wachache sana, yani kwenye 10 basi ni mmoja. Ila asilimia kubwa sana baba ndo anakimbia familia, ila mama atateseka na familia.
Kwa hiyo unapenda mama kwa sababu mama yupo muda wote kwa ajili ya familia.
Yes, of course.
I see, umetisha sana. Sasa umejibu swali letu vizuri. Kabla ya kukupa nafasi ya kusalimia baadhi ya watu, kwa sababu ni mwaka mpya lazima usalimie ndugu zako, si ndio? Lakini kuna nyimbo moja ambayo ni common nataka uimalizie. Nitaianza alafu unaimalizia. Hivyo hivyo, yaani hata kama sauti ya mmoja sio mwimbaji, lakini naweza nikaimba hiyo nyimbo. Sababu ni common inajulikana. Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Mpenzi mtazamaji, ameogopa kumalizia. Kwa hiyo basi ngoja nikupe nafasi uulize watu maswali, usalimie baadhi ya watu ambao unawajua.
Napenda kumsalimia kaka yangu Meshaki aliyopo Morogoro. Napenda kumsalimia anti yangu na anko wangu aliyopo Chanika na marafiki zangu wote nawapenda.
Asante sana kwa muda wako.
Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Jugo Media, kama unavyoona dada ametisha sana, ametisha sana. Ngoja tuendelee kuwasaka wengine ambao watakuja. Hebu tuende maeneo haya, tuende maeneo haya watu watafute wengine ambao wanaweza kutujibia maswali yetu. Kuna kaka pale. Leo tunataka tujue kati ya baba na mama nani ambaye anakuwa zaidi anapendwa kuliko mwenzake. Kaka inakuwaje? Naweza kupiga story naye kidogo? Kuna kaka pale sijui anatusubiria kidogo hapo. Ngoja tumsikilize atuelezee kidogo maoni yake. Kaka inakuwaje?
Yes, hi. I speak English.
Oh, you speak English?
Yes.
Okay, this is Jugo Media and we are asking questions.
Yes.
Okay? Now the question is, when you put your father and your mother, when you weigh them, who will give the first priority?
Yeah.
Do you love most your father or your mother?
Ah, my mother.
You love most mother.
Yeah.
Why mother?
Is the one who took care of me. My dad left me when I was very young.
Oh, your dad left you.
Yeah.
Oh, that is why you are saying that is your okay. I have understand that you have a different case because some people were raised by both parents.
But they love more mother than father.
Yeah.
Now, do you know what is the reason why those people love more mother than the father?
For my side, there is much love from mother, because since the day we were born, we were being raised, of course, by mother. But I know father also play big roles, but mother is the best.
Oh, is your father still alive?
And no, yeah.
Oh, you're not sure.
Not sure, not sure yet.
You're not sure.
But yeah, but
I can see you are sliding here. It is very nice. I like it, but I don't know how to do it.
oh, this is skating. We got skating. It's also part of transport.
Ah,
Yeah, it's also part of transport. And I'm coming from Kigamboni. Yeah, Kigamboni.
Kigamboni.
Now I'm going back. Yeah.
How many years did you learn this thing?
Only 4 years.
4 years.
4 years, yes.
So even me, I can learn and I can know.
Yes, it's possible. It's what needs balance. You just have to balance like this.
Oh, that is very fantastic. Very amazing.
Yeah. So it's also possible to learn, but to learn it needs time because at first you need to have the balance. So you need, like, for the first time you need to fall. You fall. Yeah. You have to fall. But little by little you get used to it. Then you can be a master like me, what I'm doing. Because this is my transport. I'm not spending any money here. I can go everywhere that I want.
Okay.
Yeah.
Now, okay, there is one thing I want you to help me.
Yes.
Now, there is a song, very common song. I want to start it and then you finish it.
Yes.
Jingle bell, jingle bell, jingle all the way.
Come on, come on. What a surprise. Come on. It's popular. It's a popular song, but anyway, I have forgotten, bro.
Okay. Thank you very much. I like your company.
Okay, thank you. Thank you. It's also a pleasure meeting you guys. Yeah, and I wish for those who will be watching, I think they will be interested in these things. No problem.
Very much.
Yeah, they are welcome. I can teach them, no problem.
Yeah. Which country you come from?
I'm coming from Malawi, in fact.
Oh, Malawi.
Yeah, I'm just here to visit here. So I'm just moving around.
Okay, welcome to Tanzania.
Okay, thank you, thank you, thank you. Asante, asante.
Thank you very much, brother.
Okay.
Okay. Mpenzi mtazamaji wa Jugo Media, tunaendelea hapa, naona tumepiga story na ndugu yetu anatoka Malawi. Tunaendelea kusogea mbele kwanza. Tuende kukutana na watu wengine. Mpenzi mtazamaji, tunaendelea kukutana na watu, baadhi ya watu ambao tunaendelea kupiga nao story, tuwaulize inakuwaje watu wanawapenda sana baba kuliko mama. Kuna babu hapa, sio? Babu, samahani kidogo. Shikamoo.
Marahaba, jambo.
Jambo, naomba niongee naye kidogo. Unaitwa nani?
Peter.
Peter. Samahani babu, tuna swali moja dogo hapa. Hivi kwa mfano, ukawachukua wazazi wako ukawaweka kwenye mizani, kati ya baba na mama, nani uzito utamwelemea kidogo?
Kati ya hawa wawili mama anaelemewa na mzigo.
Kwa sababu gani?
Yeye ndo mlezi.
Yeye ndio mlezi. Kwa hiyo wewe mwenyewe umekuwa baba. Kwa hiyo wewe ukiangalia unakubali kweli mama ndo apewe.
Ndiyo, na ndo ana majukumu mengi.
Okay, asante sana. Asante sana mpenzi mtazamaji wa Jugo Media, bado tunaendelea. Tunaenda kuwasubiria hapa hapa. Naona wanajileta wenyewe. Wanajileta, wanajileta, wanajileta. Tuendelee kuwauliza kati ya baba na mama wanampa uzito nani? Na kama ni mama, sana sana wengi wanasema ni mama. Kwa nini ni mama? Kwa hiyo dada, samahani kidogo, tunaweza tukapiga tukakuuliza swali moja tu hapa. Samahani dada, unaitwa nani?
Jonata.
Hii ni Jugo Media na kipindi hewani ni swali moja. Tulikuwa tunauliza hivi, kwa mfano ukaweka wazazi wako wawili kwenye mizani kati ya baba na mama, nani unampa uzito kidogo?
Mama.
Kwa sababu gani mama?
Yeye ndo mkubwa kuliko.
Mama ndo mkubwa kuliko baba. Huo ukubwa sasa tuelezee ukubwa kiasi gani, ukubwa gani?
Mama kwa mfano amekubeba miezi 9. Alafu asilimia kubwa mtoto anakaa na mama
Baba amekulipia kila kitu, ada, amekulipia yani vitu vingi.
kulingana na mama.
Kwa hiyo hela haiwezi kwa hiyo mama nini amekupa ambacho ni cha ajabu ambacho baba ametoa gharama kubwa sana. Hela nyingi ametoa baba. Unaona mama nini ambacho ametoa ambacho ni kikubwa kuliko cha baba?
Yaani mama ndo kila kitu, kwa sababu mama anakubeba kuanzia ukiwa tumboni. Baba hawezi kukubeba. Hilo tu.
Kwanza.
Hiyo kwa hiyo hiyo ni nini sasa?
Hiyo kwanza. Hiyo kwanza, yani ni kitu ambacho yani hauwezi kumlinganisha na baba.
Mama anacho zaidi. Kwa hiyo unasema mama ametoa zaidi upendo lakini baba ametoa zaidi hela.
Mimi siwezi kusema baba ametoa zaidi hela. Mi naona mama ndo kila kitu. Kwa sababu baba pia anakuwa bize pia na mambo mengi, mambo yake, hela pia haiwezi kukaa na wewe ikakuogesha nini, lakini mama ndo kila kitu.
Asante sana. Sasa kuna kabla hujaondoka, kuna kinyimbo kimoja ambacho ni kinyimbo ambacho kinajulikana sana huku, kinajulikana sana duniani. Umeona? Sasa nataka nikianzisha hapo ukimalizia, alafu baadaye utatuma salamu kwa angalau watu watatu. Jingle bell, jingle bell, jingle all the way.
Bwana, nimesahau.
Haya, asante sana. Sasa nataka utume salamu kwa angalau watu watatu ambao unawajua, ambao nao wanakujua na wanafuatilia Jugo Media.
Kwanza namsalimia mama yangu anaitwa Jelaidina. Sidhani kama anasikiliza, lakini nampenda sana. Wa pili wadogo zangu, mmoja anaitwa Anita, mwingine anaitwa Beata. Nawapenda.
Asante sana kwa muda wako.